Bibi na bwana, hii ni ripoti nzuri kwenu mkiwa wawili. Wakati mnapooana huwa mmeungana vizuri, mnapendana vizuri na mnashawishana vizuri. Raundi hii nataka na ningewaomba muwe kama vile timu ya mpira. Timu ya mpira hata ikacheza vipi ile boli, hata ikacheza vipi bila kufunga bao hakuna lolote. Haiwezi kutambuliwa mahali popote, haiwezi kaonekana mahali popote. Sasa wewe bibi na bwanako ni mshirikiane muweze kufunga bao. Kufunga bao ni vipi? Hili bao la maisha ni hivi. Wakati mmeshirikiana bibi yako, mmenunua kashamba mahali, hiyo ni bao mmefunga tayari. Mmeshirikiana, mmesomesha watoto, hiyo ni bao mmefunga tayari. Na hapo mtaonekana kwa watu wengine, hata mtashangiliwa, mtaonekana kweli hawa ni watu wako na sababu. Manake wameshafunga bao, washanunua shamba, washajenga huko, washasomesha watoto wao. Hii ni kitu cha kufikiria zaidi. Manake saa hizi wenye kulipo maisha ya siku hizi yamekuwa hatari sana na magumu. Wakati bibi unaolewa ni bwanako na kupeleka nyumbani kwao. Kule kwao kuna ndugu zake. Hao ndugu zake wengine hawapendi kujishughulisha na kazi. Wengine wanakaa tu nyumbani wakiangalia, wengine wakifanya kazi. Sasa bwanako akitafuta kazi apate na atafute mali, apate property zake, aweze kuziweka property zake nyingi, anunue maploti, ng'ombe. Basi kumbuka kuna leo na kuna kesho. Mtu hufariki. Na wakati bwanako anapozikwa, basi bibi utaanza kusumbuliwa na ndugu zako. Manake sisi wa Afrika tumekuwa haja sana na property kuliko uhai, kuliko hata mwenzako. Utafukuzwa hapo, shamba itauzwa, utapokonywa ng'ombe, utapokonywa magari. Na hii ndio nasema ni vizuri mwanaume, ukishaanza tu kufanya kazi, tafuta mahali ununue. Hakuna mahali kumeandikwa kwamba mtu hata akifa ni azikwe kwao, ama mtu akioa apeleke bibi kwao. Unaweza kuishi mahali popote hapa duniani. Haki ziko za kibinadamu ziko. Tafuta mahali ununue, enda ukaweka familia yako hapo. Hapo hakuna mtu atawatoa hapo. Manake ni kwako ulinunua, na kila mtu hata akija pale atambua hapa babangu alinunua, bwanangu alinunua, na kila mtu ataona hapo, hawatafukuzwa. Manake kuna leo na kuna kesho. Huu ushirikiano wa bibi na bwana inafaa tushirikiane kama vile timu ya mpira vile wanashirikiana, wanapeana pasi, inafanya nini? Wanafunga bao. Vipi? Wachana na bibi yako aende kazini mwanaume. Usimlinde bibi. Bibi wacha kulinda mwanaume wako ati ako na marafiki wangapi, ako na wanawake wangapi. Kazi si ya kitandani peke yake. Kwa hapo kwa kitandani hakuna bao mtaweza kufunga. Bao ya kufunga hapo ni ya watoto. Na ni kazi ndogo sana hiyo kuliko ile ambayo inakungoja huko nje ya maisha. Mapenzi ni kazi ndogo sana katika maisha ya bibi na bwana. Kuna mambo mengi yanakungojea huko nje. Manake hata ulezi pia ni kazi kubwa sana. Wachana na bwanako afanye kazi. Kitu muhimu muulize bwanangu, tutafunga bao vipi? Ni vipi tutafunga hii bao? Tutanunua shamba lini? Muulize hivyo. Mtengenezee kila kitu, muulize hivyo. Na wewe bwana, wachana na bibi yako afanye kazi. Wacha bibi aende kazini akatafute kazi. Wacha kumlinda. Unamchunga kama ni mbuzi, wachana na yeye. Huyu bibi ulimpata hata hakuwa bikira. Wachana na yeye aende. Hata sioni kama kuna ubaya mimi kusema ile ukweli. Manake hata mwanaume akimfuata bibi yako huko amtongoze. Atamtongoza yule mwanaume, mwisho wa siku itabidi atatoa pesa, manake atapewa. Akitoa pesa hapo chenye atapewa, basi bibi yako wewe ukitoka kazini upate bibi yako amekuja nyumbani, amenunua nyama, amepika na amepika mchele hapo. Utakula utashiba, watoto wako watakula watashiba na hujatoa pesa. Yule mwanaume mwingine ametoa pesa, ataenda kwake, ataenda kula sima na sukuma. Nani mjinga katika hao wanaume wawili? Ni yule mwenye kwake kumeenda kuliwa sima na sukuma. Manake hao wamekula afya na kule na chenye amepewa ni kitu hawezi kuonyesha, hakufungiwa chochote. Yeye amepeana hapo. Kwa hivyo wachana na bibi afanye kazi. Akifanya pesa akilete, na wewe pia unaongeza zako kidogo, mnafunga bao. Akifanya pesa kidogo akilete, mnaona unaongeza zako kidogo, mnafunga bao wengine. Wakati mwanze kuzeeka, mtakuwa mmefunga mabao mengi. Hayo mabao sasa ndio watakuwa yanawalipa wakati mnazeeka. Kama vile wachezaji wa mpira wamezeeka, lakini ile record waliweka mabao ndio wanalipwa. Nyinyi mabao zenu hizo maendeleo. Nunua kashamba, nunua kang'ombe, nunua kapikipiki, nunua tu vitu asset tu. Wakati mnakuja kuisha nguvu, basi tu asset tutaweza kuwasaidia na mtaweza kuendelea mbele vizuri bila wasiwasi. Lakini ukianza kuchunga bibi yako, utamchunga, utamchunga, na mwisho wa siku hata atakuja kuondoka akuache. Manake hujafunga bao lolote. Na wewe bwana pia ukiwa huwezi kufunga bao, huyo bibi atakuondokea. Manake hata timu ya mpira wakishajua huyu mchezaji hawezi kufunga bao, basi huwa anapigwa sub, anatolewa. Technical team inamuona mapema, inasema huyu ndio anafanya tu, siwezi funga bao, unatolewa. Hivyo hivyo ndio basi utatolewa bwana. Bibi atakutoka aende kwa mwanaume mwingine mwenye anaweza kufunga bao. Ama wewe bibi kama na wewe huwezi kufanya bidii mkafunga bao, basi atakutoa bwana, atafute bibi mwingine anaweza kufunga bao. Maanake nyinyi wote wawili ni wachezaji na mnafaa muhakikishe mmefunga bao. Kwa hivyo siri ya maisha hapa ni kufunga bao.
Kufunga bao. Na kufunga bao ni hizo maneno nimewaambia. Kwa hivyo tufanyeni bidii tuweze tukafunga bao.